Salasala Mbezi. Tunafika hapa kwenye tukio hili la msiba wa ndugu yetu Jacob Golden Jacob, anafahamika kama Kingzillah, ambaye tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2019 majira ya alfajiri tulipata taarifa ya kifo chake na kuambiwa kwamba ndugu yetu hatupo naye tena duniani. Na moja kati ya alama ambayo ameiacha kwenye muziki wa Bongo Flava ni kwa jinsi ambavyo alikuwa anakitangaza kitaa cha Salasala kupitia muziki wake. Tunaweza tukasema amekuwa ni rais wa Salasala kwa sababu kupitia muziki wa Bongo Flava amekuwa akilitaja sana jina la Salasala. Tupo hapa kwa ajili ya kufahamu mawili matatu na ratiba nzima ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu katika safari yake ya milele. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Kikubwa ambacho pia wengi nadhani ambao mtakuwa hamkikumbuki, kwenye ngoma ya Godzillah ambayo inafahamika kama Salasala, alisema kwamba kila ninachofanya uweke kwenye memory, baada ya miaka 10 man I can write history. Nadhani pia alikuwa na maana kubwa sana kwamba ipo siku anaweza akaachana na muziki wa Bongo Flava, inawezekana akawepo hayupo tena duniani, lakini kwa kile ambacho atakuwa amekifanya anaweza akawa ameacha alama ambayo inaweza ikatengenezewa hata kitabu fulani hivi cha historia yake. Leo pia tunaona ndugu yetu akiwa ametuacha na hatupo naye tena. Tunafika mpaka hapa Salasala kwa ajili ya kufahamu mambo mawili matatu ambayo yanahusu tukio zima hili la msiba wa ndugu yetu Golden Jacob aka Kingzillah. Karibu sana tukaendelee tukafahamu mengi ambayo yanahusu, lakini tunaomba sisi kama Jicho la Uswazi, Mwenyezi Mungu aipumzishe mahali pema peponi roho ya marehemu Golden Jacob aka Godzillah. Ametuachia kitu kikubwa sana kwenye mziki wake Godzillah. Mafans pia nadhani mnakifahamu hicho. Twende kidogo tukaone jinsi hali ilivyo katika tukio hili la msiba na kwa jinsi gani maandalizi mazima ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu katika safari yake ya milele yanafanyika.
Kwani mtu yote ambaye angelipokea angefanya nini, angeumia. Sisi alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, ni mdogo wangu kabisa, unanielewa eh? Tofauti na ambavyo labda watu wengine waliweka akili yao. Zizi ni mdogo wangu kabisa, na taarifa hii iliniumiza. Iliniumiza, yani kiukweli iliniumiza sana kwa sababu niliwaza vitu vingi. Umeelewa eh? Niliwaza vitu vingi, alikuwa anataka niweze kufanya kazi na msanii wake. Kuna ana wasanii wake anawasimamia sasa hivi. Alikuwa anataka nifanye kazi na msanii wake, kwa anataka kunitumia nyimbo na nini. Yaani kwa hiyo alikuwa ana plans nyingi za mimi ni fitting huko kwenye mambo yake. Lakini havijatimia. Kwa hivyo nitakuwa niko kwenye sio hali nzuri, unatamani labda ungekifanya kile kitu kinge survive, unanielewa eh? Yeah.
Tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava imekuwa ikikutwa na matukio kama haya ya misiba. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Hili pia tunaliona likiendelea kujirudia. Unadhani tasnia ya muziki wa Bongo Flava wasanii wanakwama wapi katika matukio haya ya kutokuwa na umoja na ushirikiano?
Hawakwami. Unajua ushirikiano ni huka. Yaani mimi ningependa tu kusema hivi yani, hata tusinyoshee watu vidole, umeelewa eh? Sidhani kama ni issue ya kunyoshea watu vidole. Hizi ni huka tu za mtu binafsi, sio za watu. Mimi nafanya Bongo Flava, Shisha anafanya Bongo Flava, sio wakina Niki, wakina nani, wakina nani, watu wengi wamekuja. Sio kwamba lazima watu wote waje. Hizi ni huka ya mtu. Mwingine anaweza hata asije kwenye sherehe vile vile, umeelewa? Anaweza kaona na ndio kuna muziki, kuna kila kitu. Lakini mwingine haji pia hata kwenye msiba. Kwa hiyo nafikiri mimi ni huka ya mtu. Kila mtu amelelewa anavyojua, umeelewa? Kila mtu ana moyo wake. Kuna mtu ana moyo mwepesi, kuna mtu ana moyo mzito, lakini yote ni mioyo. Umeelewa? Ya, kwa mimi nisingependa kupoint out matatizo ambayo yapo labda kwenye Bongo Flava, kwa sababu kila mtu anafanya muziki kwa sababu anapenda kufanya muziki, anapenda kufanikiwa, lakini kuna mtu anafanya muziki pia anaamini kuna wanamuziki ambao wataweza kuishi naye vizuri, umeelewa, watamzika vizuri. Kwa hiyo na pia ningependa kuambia watu wajue kwamba mtu anazikwa na mtu, mtu hazikwi na mnyama.
Okay, huyu ni sister yetu Mwasiti ambaye pia yupo hapa akisupport na kuhakikisha kwamba tunampumzisha salama katika safari yake ya milele ndugu yetu Golden Jacob aka Kingzillah. Sister, tukuache kidogo kaendelee na shughuli zingine. Nadhani pia ratiba ambavyo itaendelea hapa tutazidi pia kuongea na Watanzania uambie mambo yanayoendelea hapa.
Tutawaambia tu sisi ni familia, wao na sisi ni kitu kimoja. Yeah, waendelee kuwa na sisi, kuna namba zimetolewa, waendelee kuchangia. Michango yao ni muhimu pia. Tuwe pamoja kwenye hili. Naomba tu hilo.
Asanteni.
Kiwa hapa pia tukaonyeshwa moja kati ya brother ambaye tunaambiwa ni mtu ambaye amekuwa na Godzillah katika udogo wao mpaka kipindi hiki ambacho ndugu yetu Golden Jacob ametuacha, amekuwa karibu naye sana. Mambo vipi?
Poa neje?
Ko fresh?
Fresh kabisa.
Tumeambiwa hapa wewe ni mtu ambaye ulikuwa na Godzillah kutokea utotoni mpaka kipindi hiki ambacho ametuacha, ulikuwa karibu naye sana. Pengo hili la kuondoka kwa Golden Jacob unalichukuliaje?
Da, kwangu mimi ni masikitiko makubwa sana. Zila alikuwa mwanangu afu da muda mrefu sana. Unajua kabla ya jina la Godzillah alikuwa na jina anatumia enzi hizo, nakumbuka alikuwa anajiita Post G. Yaani kabla ya jina la Godzillah lilikuja baadaye kabisa yani. Lakini mwanzoni alikuwa anatumia jina ambayo ni Post G. Sasa unajua Zila nimekuwa naye muda mrefu sana, nimecheza cheza naye sana mpira. Umeona bwana. Kwa hiyo nasikitika sana. Afu unajua kilichotokea pia sikuamini, nilikuwa nimelala. Afu nikaja kupata hiyo story, kwa hiyo nikawa sikuamini kabisa. Nika labda story za kusikia, si unajua kwa labda nimetengenezewa sikukuu ya wajinga. Lakini nilivyokuja kaona ngoja nije nihakikishe kweli, nikakuta ni kwao Turubai. Kwa kifupi nasikitika sana. Afu unajua jamaa nilikuwa namkubali sana, afu ambaye alikuwa anaitangaza Salasala vizuri sana. Unajua Salasala kaitangaza Godzillah, anaweza kuambia president wa Salasala anaweza akawa King Zilla. Afu sina mengi ya kusema, nasikitika sana.